Nikasema nani huyu anaitwa Stella Mascati? Ni kweli Stella Mascati, nimekuona na nimeridhia. Hivi kwa nini umeweza kuitwa Stella Mascati?
Kwani wewe unanionaje? Siendani na hilo jina au yani kwa nini uwaze? Siendani nalo?
Unaendana nalo binti, unaendana nalo. Hivi nilitaka nijue tu kwa nini unaitwa Stella Mascati?
Athumani, ngoja nikwambie sasa. Mimi mambo yangu Stella Mascati sio ya bongo bongo hapa, yani mimi siendi kibongo bongo. Mimi dili zangu hizi napiga nje mitaa ya Muscat huko. Naenda kula na kula za Kiarabu vichwa vichwa vichwa, nikirudi Tanzania doro ngoma yente baba.
Ni kweli Stella Mascati. Bwana, mimi hapa ni kitu kimoja tu. Hapa nimekuleta kwa sababu uingie humu Buibui Lodging. Hii hapa ndio kwenyewe. Sawa? Na vile vile humo kuna mtu anaitwa Kibopa. Uwe naye. Sawa? Ni mtu mwenye pesa zake, ana hela kidogo, unaweza ukazidondosha hapo, watoto wakiziona tu anaziokota. Ukienda pale sijui mara ukitaka shilingi 100 wewe anakupa 200,000. Wala hivyo kimfano ukitengeneza gorofa au ukiwa juu ya gorofa ukiwa unakunja kunja zako nne hivyo hivyo utajisikiaje yani?
Usinipange ujue. Huyo mtu ana pesa kweli au Athumani unanipanga? Athumani,
Huyo ana pesa balaa. Huyo sio kama wale kina hali hali bile manta hofu sijui hali mjarabu sijui nini, au sio? Au huyo hapo ukiwa naye unaweza ukawasahau hata madanga yako yaliyopo huko Muscat. Hey, unaweza ukawasahau kabisa ukawa na Kibopa.
usinipange. Kifuatacho.
Kifuatacho. Halo Kibopa. Nipo na Stella Mascati hapa. Mimi ni mzee wa kumaliza shughuli. Yaani kama ndo mpira, nipo katikati ya uwanja. Nikachambua safu, nikaenda mbele kidogo, nikampiga ile michanganyiko hivi, nikamchambua beki, nikabakia mimi na kipa. Kipa naye nikamtisha kama naenda huku, alafu nikamkatisha kona huku, yeye akalala mazima. Chali. Naenda tena mimi hapa, mimi na goli tena kama kawaida. Kama namsukumiza mlevi tu. Aka. Mimi ninachotaka muamala wangu Kibopa usome kwenye simu yangu ili niweze kumruhusu Stella Mascati aweze kuingia ndani. Muamala tu baba. Haya bwana. Sasa Stella Mascati, hapa hakuna mjadala, vitu vya kawaida. Huko ukienda yani utulie, mtu mwenye hela zake huyu.
Sawa, kukuangusha alipo nikombe wewe pesa yangu. Athumani pesa. Unaona hizi?
Pesa mbele kama
Kama tai yako hivi. Pesa.
Unajua Stella Mascati huyu sio kama wale wakina Halhadudi bilihali bile manta hofu sijui wakina Halbata, sio huyu. Huyu ni Kibopa. Ukiwa naye huyu, watu wako wote wa Maskati kwa madanga yako yote wa Maskati uko na asahau.
Umeanza mambo yako. Umeanza maneno mengi.
Utatulia naye. Muamala umesoma. Muamala umesoma. Muamala umesoma. Muamala tena ushasoma tena. Hapa tena hakuna tatizo. Sawa Stella Mascati, uende ndani. Sawa? Ukatumike huko ndani. Nenda ndani tena ukatumike.
Poa.
Haya.
Sasa mimi unaniachacha vipi hapa nyumbani?
Mke wangu si kama kawaida unashindwa kujiongeza. Unatoka zako hapa unaenda sokoni, unaenda kuchukua nyanya, vitunguu, unakuja nyumbani unapika masokolo kunyo na madikodiko, basi unakula. Mi najua mke wangu wewe bingwa kujiongeza. Jiongeze bwana.
Simaanishi hivyo mme wangu. Mimi ninachokimaanisha hapa ni pesa watu ya kodi. Toka juzi mwenye nyumba ananiimbia mimi na tuna zaidi ya miezi 8 hatujalipa hela ya watu ya kodi. Na afu unaondoka pale useme unaondoka unaniachacha vipi?
Ah, mke wangu ni kitu simple kabisa. Unaweza dunia nzima hii unayoona hii, watu wanadaiwa, watu wanalipa kodi. Ukitaka usilipe kodi ni lazima uwe na kibanda chako, uwe na nyumba yako, uwe na gorofa lako. Hapo mambo ya kodi umekwepa. Sasa basi, mimi ninachotaka kukuambia wewe, inabidi uende Kiburugwa. Akija mwenye nyumba tu hapa, akija baba mwenye nyumba anakuta pangu pakavu kweupe, hakuna mtu.
Aha. Kwa hiyo mume wangu wewe unahisi dawa deni kulikimbia?
Ah, hilo ni swali unaweza ukajijibu mwenyewe.
Okay. Sawa, umeplan niende Kiburugwa. Naenda enda vipi?
Unajua mke wangu maswali mengine bwana. Yaani wakati unaenda Kiburugwa una handbag yako hapa. Au wenyewe mnaita kwamba kipima joto. Sawa? Ukienda mbele unakuta watu wenye mikokoteni wanakatakata mua, unachukua vile vifundo mke wangu. Ukishachukua vile vifundo unavitia kwenye kipima joto chako au kihandbag chako hapa, unatia mule vifundo vya mua mule. Unaviweka vifundo vya mua, unavyoenda mbele ya zaidi kule kwamba unachomoa kimoja kimoja unakula. Kimoja kimoja unakula mpaka unafika mke wangu, wewe ni bingwa kujiongeza. Sawa?
Mume wangu, unazungumzia Kiburugwa sio dukani kufuata sukari. Na ni zaidi ya kilomita 10 kule.
Kweli.
Alafu unasema niende wa mguu. Aya, na hiyo miwa unaosema unatembea hapa mpaka pale unakula miwa sio kuuza matoroli. Nakula na nini wakati shilingi 10 hujanipa? Ongeaga tu sijui ufikiriage yako.
Kazi hiyo imeanza. Ehe, Zubeda, kulikoni?
Nimerudishwa mjomba hela ya ada.
Mbona mnazidi kunichanganya changanya nyinyi? Mpaka nahisi kwamba nichukue kiti moto nipeleke msikitini. Muda mwingine nafikiria niende nikawachokoze wanajeshi. Muda mwingine nafikiria niende nikawazomee kituo cha polisi. Kuna mitihani eh?
Ndiyo mjomba, kama unavyojua, na leo ndo Jumatatu ishaanza hivyo, mitihani chungu mzima. Na bila hela ya ada mimi sifanyi mtihani.
Nishawazoea. Ninajua kabisa kwamba kuna mitihani. Ninafahamu fika kwa ajili ya mitihani. Yaani shule hizi za kulipia ikifika wakati wa mitihani tu basi wanaanza kurudisha wanafunzi, wanaanza kurudisha watoto nyumbani kwao. Sasa basi, kaa pale. Mimi nimekupeleka shule kwa ajili ya kusoma na sio kwa ajili ya mitihani. Mitihani utaenda kukutana nayo huko kwenye mbele ya maisha yako huko. Ukishakuwa na familia yako huko ndo utakutana na mitihani. Sasa basi, sihitaji mjadala, yani sihitaji kitu cha aina yoyote. Question mark.
We mume wangu. Asmani we.
Ndugu yangu, utakuwa mfugaji mzuri wa ndege. Maana nasikia tu miruzi toka niko huko.
Karibu Mbwela. Hichi kitu ni special for nyinyi, so for me.
Sasa mimi leo sitaki kunyoa. Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nina siku ya ngapi hapa sijanyoa au mwezi wa ngapi. Sasa hivi kuna masaluni makubwa, kuna mababa shop ndugu yangu. Sasa hivi ukienda mababa shop unanyoa vizuri. Kuna watoto wa kike kama malaika. Wanakunyoa, wanakubembeleza, wanakugusagusa vizuri mpaka unasinzia. Kweli bado unakuja kwenye saluni kama hizi ndugu yangu? Hizi saluni hizi zitakuweka njaa hizi.
Nyinyi vipi nyinyi? Badala mlinde mila na desturi zenu, mnaenda tu eti oh, Mimi nataka niende nikanyole baba shop. Kule mtu unakuta mtu kashikilia mashine, anakupunywa punywa, anakuweka weka, anakupiga piga mashine, anakupiga mashine. Wewe unafikiri ile mashine afu tena anakuja kutumia kwako wewe, anakupiga mashine afu tena unasema eti kwamba ameweza kufanya kazi nzuri kwako wewe au ameweza kukunyoa vizuri. Ile unajua katumia nani?
Wewe kweli unaitunza asili yako?
Mimi naitunza asili yangu.
Kama ulikuwa unaitunza asili yako, hivi wewe mababu zako wanajua walivaa nini? Mbona wewe uvai walichokuwa wanavaa mababu zako? Walikuwa wanavaa ngozi, wewe unavaa ngozi. Umeulamba hapo umechomekea. Ina maana kwamba maisha sasa hivi yanabadilika. Ushanielewa? Kila kitu kinabadilika. Hivi vitu vya sasa hivi hivi ambavyo wewe uko navyo hapa, hivi havipo tena hivi. Watu kunyoa chini ya miti. Mtu aje anyoe mkongwe na hivyo vitana. Ah, ndugu yangu, sheria na huruma bwana wewe.
Hata kama
Tafuta baba shopu, eka watoto wazuri, mimi nitakuja kunyoa, lakini hivi siji kunyoa ngo.
yani nyinyi sijui ni kizazi gani? Eh? Nyinyi ni kizazi gani? Kweli dunia ishauzwa. Na naiona kabisa dunia ishauzwa. Yaani watu wanasahau mambo yao, wanaenda kuyafuata mambo ya kidigitali, sijui mambo mengine. Hivyo unafeli. Hizo ni failures. Watu kama nyinyi hamuhitajiki. Mbwela sasa naona umenichoka. Badala kunipa hela niende nikampelekee shemeji yako akapike pike na mimi nipate kutia riziki, unaenda kuwapa baba shop wao. Sasa una faida gani? Mnanisaliti eh? Basi sawa, ni bora nikupoteze wewe rafiki mmoja, nitapata 100.
Ndugu yangu, yani povu lote hilo linakutoka kwa sababu mimi nimekwambia ukweli. Eh? Povu lako tafutia nguo ufulie.
Ala, kama mtaki najinyoa mwenyewe.
Nilikuja kukusalimia kama ndugu yangu.
Bana, nenda bwana wewe, nitajinyoa mwenyewe na hela nitajilipa mwenyewe.
Hayo mapovu ya kwako hayo. Tafuta nguo ufulie mapovu yako hayo.
Nyinyi msimefunguliwa baba shop? Nendeni mkafunguliwa hadi mama shop huko. Muendelee kuinvest na maisha yenu. Mimi najinyoa.
Haya, kulikoni mume wangu?
Limekuchwa na limenichwea.
Limekuchwa na limekuchwea. Maana yako?
Bila bila bwana. Ah.
Hivi kuniongelea mafumbo kama vile tupo kwenye sehemu ya kujifunza nao, maana yake nini sasa? Niambie wazi kilichotokea ni nini? Ah. Nimeelewa. Maana yake umetoka bila kitu, umerudi bila kitu. Si ndio hivyo? Sasa mume wangu, haya maisha mpaka lini? Kila siku naimba na wewe habari ya hiyo kazi yako ya kunyoa chini ya mti. Kinyozi chini ya mti, mambo yaliyopitwa na wakati toka miaka na miaka huko. Hutaki kubadilisha hiyo aina yako ya kazi. Hivi nitaishi hivi mpaka lini na uzuri wangu? Unadhani mimi nitaweza kuvumilia maisha haya tunayoishi hapa?
Hii kazi mimi siwezi kuacha kwa taarifa yako. Nimerisi kwa babu yangu kutoka Mwembe Togwa Morogoro pale. Alikuwa ananyoa kijiji kizima. Nimeinvest mimi. Nina digrii 18 kwa ajili ya kazi hii ya kinyozi.
Shangazi, umependeza.
Asante na uzuri unachangia. Mimi ndo natoka hivyo.
We, Zubeda, unatoka unaenda wapi?
Mume wangu, maswali gani haya? Wewe umetoka umerudi bila kitu. Na yeye anatoka anaenda kwa marafiki zake.
Ndio kwa nguo hizi.
Kwani nguo ina tatizo gani? Mume wangu tupo karne ya 21 sasa hivi. Wewe uko unataka avae madela kama anaenda msibani? Shangazi.
Ni mwanafunzi huyo.
Shangazi, nitaongezea kwenye matumizi.
Haya shangazi.
Mimi naenda.
Haya shangazi we. Shangazi yangu huyo.
Namkumbuka mzee baba alivyokuwa anasema, nimeweza kusacrifice kwa ajili ya maisha ya Watanzania. Na mimi ninasema kwamba nimeshindwa kusacrifice kwa ajili ya familia yangu. Kazi kazi iendelee, ni kazi kweli kweli. Ninaona kazi inaendelea. Mke wangu, basi naomba hata buku basi nende nikanywe kahawa.
He? Wewe tena wewe sikuwa unatoka na povu hapa.
Ah, ni lazima linitoke povu kwa sababu hii ni familia.
Kwa vile tena tu ndo mjomba. Mara uko unaongea maneno eti mara nguo, mara siku kwenda wapi, kumbe na wewe mwenyewe unaitaka.
Ndio maneno.
Ndio.
Wacha maneno yako wewe.
Hela itafutwe na mwanao, wewe uinyapie.
Si za kunyapia nyapia. Hi. Mbona kampaka vitu vyeupe kwenye sura? Hawataka kumtoa ngozi. Itakuwa hukumu kuna mabaniani wabaya nini? Ah. Hi. Huyu anamweka nini kwenye nywele huyu? Mbona kama Defao huyu? Eh? Hawa wanataka kutoa na misukuli hawa.
Karibu, nikusaidie nini?
Umetokea humu?
Ndiyo, mimi ni mfanyakazi wa umma.
Maana mimi nimeona humu watu wanashikwa shikwa kwenye nywele, wanapigwa, wanawekwa rangi nyeupe kama Defao, wanashikwa shikwa humu wanawekwa mapovu. Sasa mimi niko najiuliza kile kitu gani kile?
Hey, wewe wa wapi? Hiyo ni scrub. Tunafanya scrub, tunafanya manicure, pedicure, tunapaka na jeli.
Hiyo subscribe ndo nini hiyo?
Hiyo ni scrub, unapaka usoni kuondoa uchafu na mafutafuta yaliyopo usoni.
Ah! Naona wenzangu kidogo mmeinvest, mmeamua kujiongeza. Yaani mmeamua kuleta ubunifu zaidi.
Ndiyo, biashara inahitaji ubunifu. Kwani unafanya nini?
Mimi ni kinyozi, nimelisi kutoka kwa babu yangu kwa Morogoro.
Biashara inahitaji ubunifu, inabidi uwe mbunifu ili biashara yako ikue.
Ah! Ni kweli. Hivyo nyinyi mnalipwa shilingi ngapi?
Tunalipwa 80,000.
80,000 yote hiyo?
Ndiyo.
Na mpo ngapi?
Tupo wanne.
80,000 ya kwanza, 80,000 ya pili, 80,000 ya nne. Na mnalipwa kabisa.
Ndiyo.
Ah! Kumbe naona sasa nimepata darasa. Na mimi naenda pale kuinvest kidogo nifanye mambo mazuri ili nizidi kuendelea kwenye biashara yangu.
Inabidi uwe mbunifu.
Asante dada yangu, naona umenipa elimu ambayo inaweza kunisaidia maishani. Asante sana.
Haya, karibu.
Haya, mbali sana, maana nilipotoka huko ni mbali mpaka kufika hapa.
Karibu.
Ni uchunguzi wa hali ya juu. Jamani.
Blaza, blaza. Samani blaza. Mi naitwaga Ngosha. Nimetokea kwetu Shinyanga. Hapa Dar es Salaam mi ni mgeni.
Aha. Shida yako?
Sasa blaza, pale saluni pale ya kiume kuna mdada ulikuwa unaongea naye pale.
Aha. Sisi wanyozi wa zamani. Kwa hiyo pale mimi niko naangalia wenzangu wanafanyaje na mimi ili mradi nitende. Nimeenda pale nimechunguza, nimeangalia. Sisi ni vinyozi wale wa kipindi kile. Kazi yetu sisi ni mikasi, vitana, kiwembe tunatia kwenye kitana, tunawanyoa, tunawanyoa. Mtu akileta ubishi sana tunachukua kile kimkasi kile tunampunyua punyua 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 punyua. Tunamweka mweka mweka tunampunyua. Imeisha hiyo. Kwa hiyo pale nikopo naenda naangalia wenzangu wanafanya vipi kazi zao, ndio nilikuwa nawazungumza na ule dada ili nijue mwenzangu anafanyeje na mimi nende nikatende vile vile.
Sasa blaza, yule mdada yule, mi pale saluni nimekuwa naenda. Sasa blaza, nimefika pale wananinyoa, sijui wananifanyia hayo masikilabu sijui. Sasa yule mdada blaza, mimi nashindwa kuongea naye. Yule mdada yule nampendaga
We. Kwa hiyo ni domo zege. Yaani umeshindwa kuzungumza. Basi hizo kazi zetu sisi hizo ndo kazi zetu. Tukipigiwa pale tu tunatuliza afu tuna cross dogo. Unaona? Sisi ndo wazee wa finishing. Tunamaliza kila kitu. Ukikutana na sisi kama umekutana na professional. Kwa hiyo tuna finishing hapo hapo. Pesa unazo?
blaza.
Pesa ninazo. Nimekuja huku kuuza ng'ombe. Mang'ombe. Advance ninayo.
We. Nimelala maskini tena, nimeamka tajiri.